Mtoro TV.
الحمد لله، الحمد لله الذي تفضل علينا على عباده بالخلق والإيجاد والأرزاق، وأسبغ عليهم نعمه ظاهرة وباطنة، وجعل الإسلام أشرف أنواع المخلوقات على بسيطة وأكرمه، وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا، وجعل محل الخطاب والتكليف وأنعم عليه بالعقل من بين سائر المخلوقات، وأرسل الرسل لحمل رسالته بين الأنام مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وكان الله عزيزا حكيما. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي المختار صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره البررة الكرام، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم العرض والحساب. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله. أيها الناس، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أوصانا بتقواه كما أوصى الذين مضوا من قبلنا، كما قال الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة، فإن تقوى الله رب العالمين فإنها عز وحرز في الدنا والمرجع، فاستمسك بها تنل ما تشتهي وتدعي، ومن أهمل عمل التقوى تغشته في العقبى فنون الندامة. فاتقوا الله يا عباد الله. معاشر الحاضرين، ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia ziada za rahma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni lakini pia na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tushikamane na vazi la taqwa Allah, kwa kuwa ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoutoa kwa nyumati zilizopita, nasi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hakika mafanikio ya mwanadamu Katika ulimwengu na kesho akhir yapo katika taqwa Allah, bimaana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hasara, majuto na kufeli kwa mwanadamu katika dunia na kesho akhir yapo katika kuachana na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tushikamane na hili jambo la kumcha Allah katika haya maisha mafupi mpaka kuondoka katika uhai huu wa kidunia. Shikamana nalo sana jambo hilo, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya utangulizi huo, khutba yangu ya leo itanasibiana na aya nilizozisoma zinazopatikana katika suratu Bani Israil, sura ambayo ilieleza tukio maalum la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, safari ambayo imenasibishwa na kwamba ni Isra ya kupelekwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika msikiti wa Haram kwenda katika msikiti wa Baitul Muqaddas ambao upo katika nchi ya Palestina. Na lengo si kueleza tukio lilivyo, lengo kwa kuwa ni tukio la kielimu kama ilivyokuja, wanavyuoni wameeleza sababu kubwa za safari hii ya Mtume Muhammad. Miongoni mwa malengo na falsafa kubwa ya safari hii ilikuwa ni safari ya kimafunzo, bimaana ni safari ya kielimu. Sasa kwa kuwa ni safari ya kielimu, hapana shaka ndani ya matukio yaliyopatikana katika safari hii kuna elimu nyingi, kuna mambo makubwa ya kuwa na ibra kwetu sisi ya kuyazingatia na kuyachukua ili tuishi nayo na tufaidike katika maisha yetu. Lakini lengo la pili, kama walivyosema wanavyuoni, lilikuwa ni atasliyatun wa takrimi. Lengo la safari hii ya Mtume Muhammad ilikuwa ni atasliya, kuliwazwa, kupendelezewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale yaliyomfika katika mambo mazito na misukosuko iliyokuwa mikubwa ambayo haina mifano. Tukirejea nyuma kidogo, kabla ya tukio lenyewe, mwaka wa 10 tangia Mtume Muhammad alipopewa utume, kwa sababu tukio hili la Israa kama walivyosema watu wengi wa tarehe lilikuwa ni mwaka wa 11 tangia alipopewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakisema ni kabla ya miezi 18 ya kufanya hijra, bimaana ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Tukio hili la kupelekwa kwa Bwana Mtume Muhammad basi lilitokea katika mwaka wa 11 min al-bi'tha, tangia alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukiangalia mwaka wa 10 ambao ni mwaka katika tarehe, na wanavyuoni walioandika vitabu vya tarehe waliita mwaka huu kwamba ni amul huzni, ni mwaka wa masikitiko, ni mwaka wa huzuni mkubwa sana. Kwa sababu gani? Waliomfika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaliyomfika ni mambo gani? Miongoni mwa mambo makubwa na yaliyomfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatwa na mshituko mkubwa ni kuondokewa na watu wawili muhimu sana, Ammi yake Abu Talib, lakini baada ya siku chache kuondokewa na mkewe kipenzi kabisa, mwanamama ambaye alijitoa kwa mali zake na uhai wake katika kumhami na kumliwaza na kumpoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine ni Bi Khadija al-Kubra, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliondoka, bimaana alifariki katika mwaka huo wa 10. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akauita ni mwaka wa huzuni. Lakini haikutosha, baada ya kuwa Mtume Muhammad ameondokea na watu ambao walikuwa ni nguzo, kama mnavyojua wanaosoma historia ya Mtume Muhammad, hakuna mtu ambaye aliyokuwa akijiweka kifua mbele kumhami kwa kila aina ya vitimbi vya makafiri kama ami yake Abu Talib. Sasa baada ya kuondoka hapo bwana, Mtume alibakia katika majonzi makubwa, ikabidi atafute pahala labda kwenda yale yaliyomsibu, ikawa labda amepata tulizano au kutulia, ndipo alipofanya safari ya kwenda Taif. Lakini ndugu zangu Waislamu, Taif ndipo alipopatwa pia vile vile Mtume Muhammad na msukosuko mkubwa. Katika tarehe wanasema Mtume Muhammad katika ile sehemu ya Taif alikaa siku 10, na hakukaa hivi bure bure, alikuwa na kazi ya kulingania ad-da'wa ila Allah, akiwaendea mmoja mmoja katika watu wa pale, kwa sababu kipindi hicho wao walikuwa na ibada ya kuabudia masanamu, ndio ibada yao kubwa waliokuwa nayo. Kilichomsibu Mtume ni kupigwa na wahuni kama nilivyoeleza, na wanaosoma katika vitabu vya tarehe utazikuta habari hizi. Mtume Muhammad alipigwa mpaka damu zikamwagika, msukosuko mkubwa uliomkuta. Ndugu zangu, pamoja na yote hayo, na hata Mtume alipoijiwa na malakul jibali akieleza limetumwa kutoka kwa Allah, hawa mabwana Mwenyezi Mungu ameshatoa idhini kwamba awaangamize kwa kuwaletea haya majabali yote mawili ya ponde ponde. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma aliyopewa na Allah jalla jalaluhu alisema, la, waacheni, ni matumaini yangu katika hawa kitakuja kizazi ndicho kitakuja kunusuru kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kwa kifupi ukiona haya ni mambo mazito yaliyomsibu. Na baada ya kutoka Taif, aliporudi katika mji wa Makka, ndipo safari hii Mtume Muhammad alipoandaliwa safari ya Isra, na wanavyuoni ndipo wakainasibisha kwamba ni safari ya taslia, ni liwazo kwa yale yaliyompata Mtume Muhammad. Allah jalla jalaluhu alimwandalia safari hii Habibullah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka, safari hii inayo mengi ambayo Mtume Muhammad kama nilivyosema ni safari ya kimafunzo, lakini ni mambo alikionyeshwa ambayo yatatokea baadaye. Ni mifano. Alienda kusomea elimu ya vitendo, kuonyeshwa kila kitu, na ndio maana kila alipoona jambo alikimuuliza mwalimu wake Jibril, na huku akimfahamisha huu ni mfano kadha, hawa ni watu kadha, mwisho wao utakuwa hivi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammad aliyoyaona katika safari hii, Mtume Muhammad katika kupita kwake alipata harufu nzuri sana inayonukia.
Safarini, wakati yuko katika safari, alifika pahala amekutana na harufu nzuri sana. Mtume Muhammad kwa kuwa yuko na mwalimu wake na yuko katika safari ya kujua mambo mbalimbali, basi alimuuliza Jibril, hii ni harufu ya nini? Sayyidina Jibril akamwambia, hii ni harufu ya mfanyakazi wa Firaun. Huyu mfanyakazi wa Firaun alikuwa ni mfanyakazi ambaye kazi yake ilikuwa ni moja tu, alikuwa yeye ni msusi wa binti wa Firaun. Firauni kama mnavyojua, yeye alidai kwamba ni ana rabbukumul a'la, alifikia daraja ya kujiita yeye ni nani? Ni Mungu. Sasa katika kasri la Firauni kulikuwa kuna mfanyakazi kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu wale aliwajalia uwezo akawakunjulia dunia, basi ukienda nyumbani au katika nyumba zao, kila watu wamewekwa katika madaraja. Kuna watu kazi yao ni kuangalia bustani tu, kuna watu kazi yao ni kuangalia watoto wa shule, nguo za watoto wa shule, hakadha. Sasa katika kasri ya Firauni kulikuwa na mama, kazi yake ilikuwa yeye kuwasuka binti za Firauni. Sasa ilikuwaje sasa mpaka hii harufu ikatokea? Siku moja huyu mama ambaye ni msusi alikuwa akimsuka binti wa Firauni. Wakati akimsuka, chanuo likadondoka, bimaana kitana kikadondoka. Kilipodondoka kitana, yule mama akakichukua kile kitana akisema bismillah, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, ameangamia Firauni. Yule binti wa Firauni alishituka sana kusikia kwamba huyu mama kumbe ana Mungu mwingine asiyokuwa baba yangu, kwa maana ana itikadi na huyu binti baba yangu ni nani? Ni Mungu. Sasa hilo lilimshtua sana, akamhoji yule msuka nywele, hivi una Mola asiyokuwa baba yangu? Yule mama kwa ujasiri akasema, naam, ndiyo, Mola wangu mimi na Mola wa huyo baba yako Firauni na Mola wako wewe anaitwa Allah. Yule binti zile habari zilimshitua binti wa Firauni, akamwambia, unaonaje nikampa habari baba yangu? Yule mama akamwambia kwa ujasiri kabisa, hana hofu yoyote, mpe habari muda wowote na wakati wowote unaotaka, mimi niko tayari. Binti wa Firauni akampa habari baba yake. Firauni kwa kuwa ni Mungu, ikabidi yule mama aitwe katika mahakama ya Firauni na kuhojiwa, lakini na vitisho mbalimbali. Yule mama yuko katika msimamo, hakuyumba wala hakutetereka. Firauni akamhoji, je, mama, nimesikia habari zako kwamba una Mola asiyokuwa mimi. Yule mama akamwambia, naam, sadakta, ni kweli kabisa kwamba naye Mola mwingine asiyokuwa huyo ambaye ni Allah. Firauni kwa kuwa ni jabbar na anajiita ni Mungu, akamwambia, sasa nitakuonyesha ndio utanijua mimi ni nani. Firauni kwa ujabari kabisa kutaka kumkomoa yule mama, aliagiza wafanyakazi wake waandae sufuria kubwa kama masufuria haya leo wanaopigia biriani na nini, kwamba liandaliwe liwakiwa katika moto mkali kabisa, na ndani mule waweke maji au mafuta. Na yule mama akishuhudia habari zile, labda eti akarejea katika msimamo wake, akabakia katika msimamo wake wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mpaka ilipofika sasa Firauni kutaka kuwaadhibu. Tarehe inasema yule mama alikuwa na mume wake mle mle na alikuwa na watoto, bi maana alikuwa na mtoto mdogo, kitoto kidogo ambacho bado kiko katika kunyonya. Firauni Akawaamrisha waingie katika ile sufuria, bimaana wakatupiwa katika ile sufuria, hali ya kuwa sufuria lile limechemka, wakaingizwa ndani mmoja mmoja, mpaka ilipofika zamu ya yule mama. Yule mama ikawa kama ana sita. Watu wakasema, una nini mama? Ambia, mimi wala siogopi kuingia hapa, ninachokihofia na kusikitika kwangu ni hichi kitoto. Hichi kitoto kina makosa gani mpaka na chenyewe kiingia katika moto? Basi kwa uwezo wa Allah, watu wa tarehe wanasema kile kitoto kilisema. Ndio watu wa tarehe wanasema kuna watu walisema hali ya kuwa ni wadogo, mmoja wapo ni huyu mtoto, lakini na kuna mmoja anaitwa Sahibi Juraij, naye yupo ametajwa katika kisa hiki. Yule mtoto aliingia, yule mtoto alisema maneno kumwambia mama yake, "Ee mama yangu, ingia wala usiwe na hofu, hakika yako wewe upo katika haki." Huyu ni mtoto mdogo. Yule mama akawa amejitosa akaingia katika ile sufuria na kile kitoto. Ndugu zangu, hapa kuna ibra kubwa sana, mazingatio katika kisa hiki kinachotufundisha ni namna gani Muislamu na muumini atakiwa kuwa na msimamo na kile unachokiamini. Msimamo wa hali ya juu huyu mama akatufundisha, na ndio maana Mtume Muhammad alipopita katika hiyo sehemu ambapo ndio huyo mama alipata ile adhabu, hakuna alichokinusa isipokuwa ni harufu nzuri ya kunukia, kwa sababu huyu ni mama wa kheri, kafa katika kuipigania haki na kusema haki mbele ya sultani dhalimun, kwa mtu ambaye anayejinasibisha na uungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mazingatio makubwa sana. Ayuha nnas, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu lana wa lakum al-Qur'an al-azim wa nafa'na wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Qulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al-karim. Wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa, amma ba'd. Ma'shar al-hadirin, usi nafsi wa usikum bittaqwallah, fattaqullaha ya ibadallah. Ma'shar al-hadirin, ndugu zangu Waislamu watukufu, miongoni mwa mambo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoonyeshwa katika safari yake ni kuona mfano wa ng'ombe mkubwa. Ng'ombe mkubwa ametoka katika kishimo kidogo. Ng'ombe ni mkubwa, lakini cha kushangaza huyo ng'ombe katokea katika kishimo kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, huu ni mfano wa nini huu? Jibril akamwambia, huu ni mfano wa watu watakaokuwepo katika umma wako. Kwa kifupi, ni wale wenye kulopoka maneno mazito. Kuna mtu anaweza akasema neno mpaka mwenyewe ukashituka, neno zito. Sasa maal asaf, baada ya kulitoa lile neno anatamani tayari lishaenea, na siku hizi ulimwengu umeendelea, kuna vyombo kama hivi. Unaposema neno baada ya dakika 10 dunia ulimwengu mzima umeenea jambo lile.
Hapa kuna mafundisho makubwa sana. Ni namna gani wewe kama Muislamu unaposimama au unapotaka kusema chochote, kwanza kipime katika mizani ya akili, kipime kwanza kabla ya kusema. Si mujarrad unayo sulta, unao uwezo wa kutamka na kusema, basi ukalisema lolote unalokuwa unalisema, majuto yake ni makubwa. Utatamani kwamba lile neno ulirejeshe, wallahi hutoweza. Na ndio maana Mtume aliona ajabu sana, baada ya ile neno sasa, lile ng'ombe anataka kurudia katika kisima, hawezi kurudia. Huo ni mfano wa maneno, na ndio maana tuambiwa sahaba wa Mtume Muhammad Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, yeye daiman alikuwa akitembea katika mdomo wake ana kijiwe ameweka katika mdomo wake. Akiulizwa hiki kijiwe cha nini ya sahabiyul jalil, akisema hiki kinanizuia ili nisije nikatamka neno ambalo halina faida, isipokuwa mpaka nitakapojiridhisha kwamba hili nitakalolitamka lina manufaa kwa umma na Waislamu watapata faida, ndipo nitakapotoa na niseme. Huo ni mfano wa tatu katika mifano au wa pili katika mifano ya Mtume Muhammad alionyesha. Mfano wa mwisho kwa kumaliza hotuba yangu, alichoonyesha Mtume Muhammad ni alipofika katika anga za juu. Mtume wetu Muhammad alisafiri katika safari inayoitwa ya Miraj, akaenda katika anga za mbali, sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha. Hili si jambo zito kwa Muislamu muumini, lakini kwa mtu mwenye imani dhaifu ataona ni jambo la gumu. Na ndio maana tuko katika zama ili mtu athibitishe jambo lazima lithibitishwe na mwanasayansi. Yaani sisi tuna uwezo wa kumwamini mwanasayansi kuliko kumwamini mtume na kuamini kitabu Allah. Ukiambia kuna mwanasayansi wa kwanza alienda katika anga za juu, hili ni jambo rahisi sana, lawezekana. Lakini kuambia mtume wa Mungu alienda katika anga za juu, mtu ana doubt na kujiuliza maswali, hivi yawezekana? Yawezekana, kwa kuwa aliyeandaa safari hii ni Jalla Jalaluhu. Na ndio maana ukisoma Qur'an, subhana alladhi asra, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna jambo zito. Kwa hiyo Mtume Muhammad alipofika katika anga za mbali, katika hizo anga za mbali alionyeshwa kuna mfano wa mtu, yaani aliona ni mfano wa mtu kabisa, ni mtu yuko huko, ajabu sana, anga ambazo hata malaika hawafiki huko. Ndio maana hata kuna pahala Sayyidina Jibril alimwambia Mtume, mimi hapa ndio mwisho wangu, huko tena mimi sina mamlaka. Ndio Mtume Muhammad alipoletewa winchi ikampeleka. Ndugu zangu, hizi winchi sio wazungu walizozivumbua. Mtume alifika kule akapandishwa na wingu, ni winchi paa, akafika mahala. Basi Mtume Muhammad aliuliza, huyu ni nani? Basi alipewa jawabu humo humo kwamba huyu ni mtu wa kawaida tu, si malaika wala si mtume, huyu ni binadamu wa kawaida sana. Huyu binadamu katika dunia alikuwa na sifa mbili, ili nimalize hotuba yangu. Katika dunia alikuwa na sifa hizi mbili, nimalize hotuba. Ni zipi hizo? Sifa ya kwanza, huyu mtu mpaka kafika daraja za juu hizi ambazo hata mtume yoyote hafiki wala malaika. Huyu bwana katika dunia yeye moyo wake ulifungamana na misikiti, yaani yeye hakuna kinachomkera, hakuna kinachomfurahisha, ni msikiti.
Ndio maana katika daraja hii yeye yuko karibu sana, hata akiwa nje, akiwa kwenye kazi zake, lakini moyo wake uko msikitini. Haijalishi yuko katika mazingira gani, bali yeye fikra, mawazo, anachokifikiria ni msikiti. Hii ni sifa ya kwanza ndio iliyomnyanyua daraja binadamu huyu. Lakini sifa ya pili, huyu mtu yeye katika dunia hakupata hata siku moja kuwatukanisha wazazi wake wawili. Haikuwa ni sababu yeye ya kutukana wazazi wake. Tujiulize mimi na wewe, ni mara ngapi wazazi wako wanatukanwa kwa ajili yako wewe? Mara ngapi kwa siku wewe ni sababu ya wazee wako wanatukana matusi ya nguoni kwa ajili yako wewe? Lakini wewe mwenyewe huo mdomo wako umejaa matusi, kuongea neno lazima utoe tusi. Wallahi, kuna vitu ni vya kusikitisha sana. Unaweza ukamwona mtu mashallah, mstaarabu, Muislamu, lakini ni mtu wa kila anachokisema yeye ni tusi. Na si jambo baya tukasema hususan na ustaarabu huu sisi tumeukuta pwani. Pwani matusi ni jambo la kawaida sana, lakini kwa watu waliokulia bara mtu kutoa tusi ni jambo haliwezekani. Sibabu muslimi fusuqun wa qitaluhu kufur, kutukana ni fasik na kumpiga mtu ni ukafiri. Kwa hiyo huyu bwana hakufika haya yote ila ni kwa mambo haya mawili. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabatihi ajma'in, khususan minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan وسيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض عن الصحابة أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.